Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya muda mrefu ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kusimama kutokana na timu ya taifa kuwa na michezo, lakini pia siku za maombolezo siku moja ikafutwa, ambapo pia ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ilihitajika kurejea siku ya tarehe 7 na siku ya tarehe 8 ikarejea. Lakini pia siku ya kesho Yanga wanashuka dimbani kuvana na KMC. Leo Yanga walikuwa na mkutano na waandishi wa habari, mambo mengi yamezungumza kocha Juma Mwambusi kuhusiana yeye na Cedric Kaze, lakini pia kuhusiana na eneo la ushambuliaji kocha Juma Mwambusi kasema kwamba ameshalifanyia kazi, hivyo mashabiki wa Yanga kesho wajue kwamba Yanga inakwenda kutandika mtu, hakuna na ambaye anabaki. Tunafahamu Yanga ina wachezaji wengi, lakini kocha Juma Mwambusi amewaweka wachezaji watano wa kikosi cha kwanza ambao watakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Majembe matano ya kazi yanakosekana. Hawa ni wachezaji watano ambao wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Carlos Carlinhos de Camo. Carlinhos Camo ni moja ya wachezaji ambao ni mahiri kwa mipira ambayo imekuwa imekufa. Hivyo kwa mchezo wa siku ya kesho dhidi ya KMC hatakuwepo kwa ajili ya kuendelea kuitumikia kadi yake nyekundu ambayo aliipata kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold ya kule mkoani Mbeya. Hivyo mchezo huo ndio ambao umemfanya mpaka kwenye mchezo wa siku ya kesho kifungo chake kiwe kimefika mwisho, kwani tayari alifungiwa michezo mitatu. Hivyo mchezo wa tatu utakuwa ni wa siku ya kesho dhidi ya KMC, hivyo ameondolewa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia mchezaji mwingine ni Yasin Mustafa. Yasin Mustafa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga tumekuwa tunamuona tayari alikuwa na namba ya uhakika, lakini kocha Juma Mwambusi amesema kwamba kwa mchezo wa siku ya kesho hatakuwepo kutokana na matatizo yake mbalimbali, kwani ndani ya mazoezi alichelewa kufika baada ya kuwa kwenye timu ya taifa, lakini bado hajawa na muda mzuri zaidi wa kuenda kulikava vizuri, kwani hata alivyokwenda kwenye timu ya taifa hakuanzishwa kwenye nafasi ya kucheza moja kwa moja, hivyo ameachwa kwenye kikosi cha kwanza ambapo pia alikuwa ni tegemeo kwenye nafasi ambayo anaicheza. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anakosekana ni Faridi Maliki Musa, naye pia kwa upande wake tangu rudi kutoka kwenye timu ya taifa Tanzania Taifa Stars anaingia ndani ya Yanga ambayo tayari imejengea misingi tofauti, huku tayari kaimu kocha mkuu wa Yanga Juma Mwambusi akiwa tayari amepanga mitaala yake ndani ya timu. Hivyo Faridi Maliki Musa kwenye mchezo wa siku ya kesho hatakuwepo, kwani wana Yanga pia wanamkumbuka bwana kwenye mechi dhidi ya Polisi Tanzania, nafasi ambayo aliikosa, nafasi rahisi sana alikwenda kuikosa. Lakini pia mchezo wa siku ya kesho kocha Juma Mwambusi amesema kwamba hatokuwepo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye hatakuwepo kwenye mchezo wa siku ya kesho ni Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima tunafahamu mpaka sasa hivi ndani ya Tanzania bado hajafika kutokana na hati zake za kusafiria kufika mwisho, hivyo mpaka kuungana na timu itakuwa kwa muda kidogo, hivyo baada ya siku tatu siku nne anaweza akarejea pia akaungana na wenzake. Hivyo kwa siku ya kesho dhidi ya KMC hatuweza kuwepo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Balama Mapinduzi. Balama Mapinduzi tangu mwanzo wa msimu mpaka leo hii, mpaka jezi yake tayari amekubali Fiston Abdulrazak aweze kuitumia. Hivyo moja kwa moja kwa upande wa Balama Mapinduzi kwa mchezo wa siku ya kesho hatakuwepo kutokana na matatizo yake ya mguu. Hivyo hao ni wachezaji watano ambao watakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya KMC. Hapa nimekutajia Carlinhos, Yasini Mustafa, Faridi Maliki Musa, Balama Mapinduzi pamoja na Haruna Niyonzima. Kwa mujibu wa kocha wa Yanga Juma Mwambusi ametoa taarifa hiyo kwamba hao ni wachezaji ambao siku ya kesho hawatokuwepo. Lakini pia kwa upande wako, kwa jinsi ambavyo unaona wachezaji wanaokosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho, unadhani Yanga kukosekana kwa wachezaji hawa kuna kitu wanaweza kukikosa, jambo ambalo Bado wana kikosi kipana. Ukiangalia Saido, Yako Uba, Michael Salpong, Fei Toto, Mukoko Tonombe, Kisinda wapo ndani ya timu, hivyo kesho mambo yanaweza yakawa mazuri kwa upande wa Yanga. Kukosekana kwa wachezaji hawa haitawafanya kupoteana. Mimi naitwa Chicharito JR. Kule Instagram natumia Chicharito JR Mwangomola. Unaweza ukaniona huko pia, tukazidi kupiga mastori kibao. Lakini pia kwa Swahili Media tuangalie pia Instagram tunatumia Swahili Media. Asante kwa timu yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.